Magic FM 2019, raha mpya.
Hey, hey, yo, what's up? DALADalaBeats. DALADalaBeats. DALADalaBeats.
Sexy diva mchuchu mchumba ajapenda sebure na chumba mututu sio vumba na mupenda na bure na dunda anafikisha meli na shuka bandario bandario kitenesi kina dunda dunda shangario shangario nakufaga nusu kaputi bendera mfata upepo nashukaga kaparachuti afande nikitoka depo anamwaga na kumimina kamuzizi shina kumimina yeah. Kama maji kwenye kisima, yani moja wima muzima muzima, yani kanipa oji na somu china yeah. Na mimi namcheketua pana matege yeah. Na mimi namcheketua yani kanipa oji na somu china.
Zungusha daleki, vua na shati, oya vua zote, udada deki. Wauni vipi mambo? Oya vipi mambo? Madem vipi mambo? Attention, funga mkanda, tushachoma kibanda, kimbaumba uvunja kitanda. Shetani amepanda kit kaba manyanga nyanga kika tunafuna fua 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 wakifisha tunachana fua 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 kibolo kitachacha leo mpaka majogoo kuna kucha, yani mwendo wa kondoo za kichwa ikitoka na kana fish. Zungusha daleki, vua na shati, oya vua zote, oya wanangu we, vua roho ya kitete, na wakizingua vua pete, wakiweka tuweke, wanangu wa mapanga Temeke, vua hata kama ukichafua shemeji atafua, wazee wa kukwarua mapopo tulali bandika bandua, walidhani kipolo kitachacha, leo mpaka majogoo kuna kucha, yani mwendo wa kondoo za kichwa ikitoka na shombo safisha, zungusha daleki, vua na shati, oya vua zote, kinki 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 tamba juu.
We, amkeni bwana, amkeni!
Unajua nyimbo zinaweza zikaamrisha watu kufanya vitu ambavyo sometimes baa za watu naye ni tatizo. All in all, kama unafuatilia vizuri Nay wa Mitego kwenye Instagram account yake, utaweza kujua jinsi gani Watanzania walivyoweza kuichukulia hii ngoma kwa namna moja au nyingine. Yani kuna watu wanaweza kamini yani walichokifanya. So all in all, ngoma inaitwa Vua Nguo, DJ Tasta C Star, nyota wa mchezo.
Tell them, tell them, man.
Bwana, kwani sasa hivi Tasta, mbona kama unaanza kuandaa viku?
Chelewa.
Usifanye hivyo bwana. All in all, hiyo ilikuwa ni mixing ya kwanza kabisa ambayo tusogeza 8 na dakika 10 kuanzia 7 kamili ya mchana. Basi mizuka ilikuwa imeanza fresh fresh sana. All in all, iko hivi. Kwa time hii hapa ni time ya kupiga mastori na one of the artists ambao najua kuna kitu fulani ukisikia kutoka kwake utataka kujua vitu vingi vingi kutoka kwake. So all in all, anaitwa Vasmo, tuko naye leo kwenye DaladalaBeats. Don't go nowhere kwa sababu hii show ipo kwa ajili yako. Na as you know Friday basi inakuwa ni ya moto kinoma noma kama hivi. Dakika 15 zimeshasogea tokea 8 kamili ya mchana. And of course ni time ya kupiga mastori, so kama una join na sisi kwa time hii hapa basi kupitia masafa ya 92.9 Dar es Salaam utapata freshi kabisa, lakini pia masafa ya 92.9 pande za Mtwara pamoja na Lindi, 101.7 pande za Tanga pamoja na Mwanza, na bila kusahau Domtown 93.3, Moro Town 98.7. Na saluti pia kwa wale wote ambao wanasikiliza kupitia online, bwana mmetisha kinoma noma, na wale wote ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia social platform zote, okay? Ukianzia Instagram, Facebook na Twitter kwa Magic FM Tanzania, lakini bila kusahau YouTube kwa kuendelea kusubscribe kwenye channel yetu as Magic FM Tanzania. Vasmo, unakuwaje mzee?
Kama kawa, bro.
Shwari kabisa.
Ah, shwari.
Bwana, mbona kama Kiswahili chako yani cha Mzaramo ambaye yani Mzaramo ambaye kakaa Dar es Salaam miaka yote anajawahi kutoka hata kuvuka Morogoro.
Ah, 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 ah.
Eh?
Mimi sinakuja kila siku hapa. Mimi kila siku nipo hapa. Basi tu unajua.
Hiyo kuna watu wengine tu ukimpeleka Kenya hapo miezi mitatu tu, akirudi hapa you know, Kiswahili hajui kabisa. Unawezaje kumaintain hilo swala? Kule unakuna kutana na watu wengi au?
No. Mi Mtanzania na nafuatilia kila kitu kutoka nyumbani.
Okay.
Yaani naongea Kiswahili, yani Kiswahili, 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 naongea na washikaji kila siku, yani siwezi man, siwezi. Yani siwezi, haiwezi kutokea hata siku moja yani.
Okay, kwa wale ambao hawajafahamu zaidi kuhusiana na wewe, basi Vasmo ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wa Tanzania, lakini shughuli nyingi mara nyingi anakuaga nje ya Tanzania. Watu wanataka kujua wapi Vasmo mara nyingi anakuaga.
Mi naishi Ufaransa. Kuna mji unaitwa Lyon, mji wa pili kwa ukubwa kutoka Paris.
Ufaransa. Lyon. Okay.
Yeah.
As Mtanzania ku maintain maisha ya nje ya Bongo.
Ya kule mimi nafanya muziki, nafanya muziki.
How it is? Yeah.
Kwa hiyo na maintain maisha, maisha fresh tu, unajua ukiwa unafanya muziki kila kitu kinaenda poa, kwa hiyo na maintain.
Kwa mwanangu wewe Kifaransa unaongea?
Pas beaucoup, un peu. No, sio sana, sio sana.
Sasa hapo unaanza kuniacha sasa kwa sababu inawezekana mimi da yani huko sipo kabisa.
Nimaanisha sio sana, kidogo tu.
Okay.
Yeah.
Safari yako ya mziki first imeanza lini na nini kile kuinspire wewe kusema okay this time sasa mziki ni maisha yangu, yani kuendelea mbele?
Yeah. Kifupi muziki ni maisha yangu since way back.
Okay.
Yaani hapa nilipofika ni kwa sababu ya muziki.
Yeah.
Mimi nipo Ulaya nafanya kazi zangu kule kwa sababu ya muziki.
Okay.
Yaani isingekuwa muziki basi mimi ningekuwa ni baba sijui ningekuwa niko wapi. Unajua?
Okay.
Nimefanya kwenye bendi muda mrefu sana. Tasa ananijua kitambo, tulifanya kazi moja, Tasa akanijibu kusukuma sukuma, lakini kwa haina management, kwa hiyo haikwenda kule ambapo nitaka.
Yeah.
Unajua ni kwa mimi ndio kama manager ambaye nimuone mtu huyu, nimuone mtu huyu, nitoe nimpe kazi, ni unajua?
Okay. Yeah.
Lakini nimeanza muziki kitambo sana since yani maisha yangu yote ni muziki.
Okay.
Yaani muziki, muziki, nimefanya band, nimefanya na Banana Zorro, nimefanya na Mrisho Mpoto na bendi yake, Mjomba Band, nimefanya na TID, nimefanya kipindi hicho akina Omi Dimpo hajatoka, Alawi Junior, wote tulikuwa nao, tulifanya nao
Yeah. Yeah. Okay, ni career kubwa kwa umeweza kuitengeneza kwa muda mrefu sana mzee.
muda mrefu sana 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 sana.
Ah, azee. Kuna watu wengine washakata tamaa kwa miaka hiyo yote.
No man.
Amini. Lakini leo tuko hapa tunapiga mastori.
Yeah.
Sasa hebu tuambie kitu kimoja.
Yeah bro.
You're back mjini Dar es Salaam sasa hivi.
Yes. Ndio.
Watu ambao walikuwa wanafanya kazi na Vasmo zamani still bado wanaonyesha support ile ile kwa miaka yote, au hapa katikati kama mambo yamekuwa sio?
Yeah. No. Watu niko nao, tunaendelea kuwasiliana, tunaendelea kusaidiana. Kila kitu kiko poa. Lakini so wale ambao unajua ambao wameshatoka sasa, unajua kwa sababu man, I don't want to talk about that.
Yeah.
Wao wacha wafanye yao, lakini mimi pia nisimame kwa sababu kila Mungu anampangia Kila mtu njia yake.
Yeah, real talk.
Tulikuwa tuna hustle wote, wamefanikiwa, Mungu amewasaidia, wametoka, wakina Barnaba, wakina Amini, wakina watu wengi sana ambao nilikuwa nao way back.
Okay.
Wakina Ben Pol, unajua, wakina Alawi, unajua, wamefanikiwa, wametoka, lakini mimi bado nilikuwa niko naendelea kusugua, unajua, na wao kwa sababu walitoka kwa sababu walikuwa wamepata good management, unajua, walikuwa na management nzuri.
Yeah. Yeah, real talk. Yeah.
Lakini kwangu mimi ilikuwa ngumu kwa sababu ndio nilikuwa najisimamia. Nipige bendi ndugu yangu, nikishapiga bendi nipate shilingi 30,000 yangu niiweke, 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 nikarekodi, unaona.
Ukarekodi, uanze video sijui afu promotion.
Video ndugu yangu, uhangaike, ukimbizane na director, wewe mwenyewe ndio ufanye kila kitu ufanye wewe. Kwa hiyo ilikuwa ngumu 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 sana.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu kwa this time nimekuja mawe juu ya mawe mzee. Niko na meneja wangu Kandolo hapa.
Kandolo, najua hakiharibiki kitu kabisa.
Akishindikani kitu. Yani kwa hiyo hii ngoma yetu ya kwanza na zingine nyingi zinakuja, collab nyingi zinakuja.
Yaani
Yani mjomba na hasira sasa hivi.
swali moja la kizushi, kitu gani ambacho umejifunza France unahisi Bongo kitasaidia kukuza mziki wetu?
Okay. Na nilikuwa nasubiri sana hilo swali.
Yeah.
Cha kwanza kabisa ambacho nataka niwaambie Watanzania, tuachane na masuala ya utimu.
Yeah. Okay.
Yaani masuala ya utimu, sijui timu fulani, timu fulani, timu fulani. Da, wenzetu wanatupigia bao kubwa sana kwa sababu ya utimu. Wa Nigeria wanasaidiana sana sana.
Real talk.
Yaani msione mziki wao uko pale ni kwa sababu ya support yao. Wao wanashikana mikono, hawana timu. Mzee, hawana timu, yani wanashikana.
Okay.
Huyu as long as huyu ni Mtanzania, huyu ni Mnigeria, yani wanashikana mikono pap. Kwa hiyo na sisi tungekuwa hivyo kwamba tuna ile kwamba huyu sio timu fulani, timu fulani, tunanyanyuana. Mziki wetu sisi mkubwa sana na lugha yetu ni lugha ambayo inapendwa sana. Yaani mziki wetu sisi tukiwa tunaimba ni mziki ambao unapendwa. Wanasema ni lugha fulani tamu kuisikiliza.
Okay. Yeah.
Hawaelewi ambacho wanakisikia, lakini wanasema yani wanasema lugha yenu tamu, yani sweet.
Wanakisikia. Yeah. They can feel it.
Unajua?
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa tushikamane. Wenzetu wamefanikiwa sana, rudi kwenye swali lako. Wenzetu wamefanikiwa sana nchini Ufaransa, nchi za Ulaya ni kwa sababu ya support mzee.
Yeah.
Wanasapotiana sana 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 sana. Yaani hawana unafiki, wanasapotiana mzee. Ndio maana wamefanikiwa.
Okay.
Lakini sisi kwa Tanzania hapa ambao wanajulikana labda kule, labda ni watano, labda ni watatu, labda ni wanne. Akati kule wao ndio yani kama wameshika soko. Wao wakija kufanya show wanafanya show kwenye mzee, maukumbi makubwa yale, na kuna jaa, yani kuna jaa, kuna VIP, kuna jaa wenzetu.
Okay. Okay.
Nakumbuka mara mwisho nimehudhuria show ya nani ya P Square.
Yeah.
Ulikuwa mwezi wa ngapi? Wa sita sijui. Wa tano. Mshikaji alikuja, so wame separate wale, hawako pamoja.
Yeah.
Yule mmoja wao anaitwa Mr. Paul.
Yeah, Paul.
Alikuwepo pale Lyon. Mzee kajaza. Mtu mmoja tu show yake moja kajaza. Uone wanavyosaidiana wenzetu. Sasa niambie, kwa sababu wanasaidiana na muziki wao uko juu.
Do.
Unajua? Lakini sisi pia tungesaidiana tukapush muziki wetu, tukaachana masuala ya utimu, tukaachana masuala ya nini, tukasaidiana. Sio kwamba utimu tu kwa sababu kwenye masuala ya nani ya muziki peke yake.
Yeah.
Nazungumzia social media zote.
Yeah.
Radio, TV, tukashikamana, tukasukuma muziki wetu. Mzee, tuna muziki mzuri sana sisi.
Unajua sometimes pia naweza nikasema watu wengi hawaoneshi userious kwenye kile ambacho nakifanya. Okay? Na hisi pia ni tatizo la Watanzania.
Yeah.
So swala la kwanza nahisi pia ni kuonesha userious kwenye kile ambacho mtu unakifanya. Yaani kuweka nguvu kwenye kile ambacho unakifanya, basi support na vitu vingine nahisi vinaweza vikaendelea from there. Lakini pia kingine ambacho nataka kukijua kutoka kule, wanachukuliaje Bongo Flava?
Yeah.
Apart from hawaelewi na wana feel, lakini how do they treat us?
Wanapenda muziki wetu. Muziki wetu mzuri sana.
Okay?
Ni vile tu haujafika pale ambapo tunataka tufike. Lakini wanaupenda sana muziki. Kama nilivyokuambia, wanasema ni muziki mtamu.
Yeah.
Hawajui na hawaelewi ambacho wanasikiliza, lakini wanasema ni muziki mtamu. Wanajua baadhi ya wasanii.
Okay.
Wanawajua baadhi ya wasanii kule.
Yeah.
Lakini wanaupenda muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo tukishikamana, tukasaidiana, mzee, tuna nafasi kubwa sana.
Yeah.
Yaani kwa Ulaya naona Tanzania peke yake, I mean East Africa peke yake ndio kama tuna, unajua kama ni keki eh?
Okay.
Kama kuna wenzetu wameshakula keki yao, sasa kuna keki ambayo kuna upande ambao umebaki ambao ni wa kwetu sisi.
Ni sisi tu kushikamana, kushikana mikono na kusukumana tu ile ile keki.
Okay. Sasa hivi you're back. Na kuna watu ushawahi kufanya nao kazi.
Yeah.
Na sasa hivi project zako zimeanza kama hivi.
Yeah.
Katika project zako kuna watu ambao umeshafanya nao kazi, wale ambao ushawahi kufanya nao kazi before, kwamba umewashirikisha kwenye ngoma zako, au do you have plans za kufanya hivyo?
Mimi niko na washikaji zangu wakubwa sana in the Mafik, eh?
Okay.
Yeah, wale ni washikaji zangu yani sana sana sana. Walikuja Belgium. Walikuja Belgium, nikaenda kwa support Belgium.
Okay.
Nikaa nao kama wiki moja and then nikafanya mandingo, mafekeche nini, wakaja kufanya show Paris.
Oh.
Ilikuwa show ya Otile Brown. Pia wanao wali join na Otile Brown kutia nguvu kwa ajili ya show. Kwa hiyo walifanya show Paris, nilikuwa nao since wapo Belgium, nikaenda nao Paris.
Okay. Yeah.
Wakaja nyumbani kwangu, wakakaa pale kama siku tatu, tukaenda tukafanya kazi. Kwa kuna kazi nyingi zinakuja. Nimefanya na kazi na The Mafik.
Okay. Bwana, kama ulikuwa hujui basi hiyo hapo chukua kutoka kwa Vasmo. Kuna collab akiwa na The Mafik kama timu nzima. Naamini hii ilikuwa ni kabla ya marehemu Mbalamwezi, right?
Yeah. Rest in peace, bro.
RIP, RIP. Sasa turudi kwenye ngoma yetu.
Yeah.
Paroles.
Parole, yes.
Paroles.
Parole.
Parole.
Parole, yeah.
Unajua ili neno ndio maana nikasema unajua ili neno inawezekana mimi nikalisoma Kiingereza, kumbe linasomwa Kifaransa.
No, hata Kiswahili unaweza kusema hivyo hivyo kama jinsi lilivyoandikwa. Parole.
Parole.
Yeah, parole.
Ikiwa na maana?
Ikiwa na maana mashairi.
Okay.
Yeah.
Mbona kama umelificha hivi? Yani
nimetaka mziki wangu uguse kila sehemu. Si maana kwamba kwa sababu nimeimba Kiswahili, nimetaka pia hata Wakongo, kwa sababu ni nchi ambazo zinaongea Kifaransa, Wakongo, Malawi, Zambia, Burundi, visiwa vya Komoro, visiwa vya Mayotte, wote wa feel mziki wangu.
Okay, kwa jina pia linawavutia kwanza.
Jina pia na ni kitu ambacho ni kipya. Ni kitu ambacho kipya ambacho hakiimbwi. Na mimi hapo baadaye ukiendelea kusikiza nyimbo zangu nimechanganya vitu vitatu, nimechanganya lugha tatu, Kiswahili, Kifaransa na Kiingereza. Hata kama ni neno moja au maneno mawili. Nimechanganya. Kwa hiyo yule mtu ambaye anajua Kifaransa au anajua Kiingereza, kuna kitu hapa kaongea ambacho nakijua.
Okay.
Labda kile kitu ndio kinaweza kuwa kitamu ambacho kitamfanya yeye aipende nyimbo. Kwa hiyo mimi nagusia anga zote.
Sasa kwa Kifaransa tunaitamkaje? Kama nimependa hivi.
Eh?
Eh?
Nampenda.
Kama nimeipenda hivi unaitamkaje Kifaransa?
Parole.
Parole.
Yes.
Maana nimeichukua hiyo hiyo. Yaani hiyo ndio inanitosha.
Parole.
Bado tusikilize ngoma hii hapa ya kwa Vasmo ndani ya DaladaLaBeats. Dakika 27 zimesogea tokea 8 kamili ya mchana. Iko hivi.
Kigugumizi nikikuona, kipofu napata kuona, nikabane kwenye kona, jinsi alivyoshona, Singida Dodoma, nikapeleke na Kigoma, kwa mgebuka wa kuchoma, sitojali walosema, wendo nilikona. Oh yeah! Sita kwa sita, umeniweza senyorita memore. Sita kwa sita, jina lako nakuita, eh. Je connais pas les paroles. Je connais pas les paroles. Jicho la upanga macho yako lodi wewe. Banda we banda. Na kupitia kama sikuoni wewe. Banda we banda. Basi shuka chini kidogo, niteleze kama kambale. Dude lako kubwa sodogo, we si wale wale. Jinja oh, jinja oh, jinja umenikolea jinja oh, jinja oh, jinja oh, oh, oh. Je connais pas les paroles. Je connais pas les paroles. Kuma uno nako minyo minyo minyo, na kenyewe kanifinya finya finya. If I cheat you cut my banana. J'ai pas pensé mon bébé comment tu vas oh oh. Jinja oh, jinja oh, Jinja umenikolea, jinja oh. Jinja oh, jinja oh, oh, oh. Je connais pas les paroles. Je connais pas les paroles. Mugore gore, mugore gore, mugore gore wanje mugore gore, mugore gore, mugore gore, mugore gore wanje ndakukunda cyane.
Bwana hapo mwisho Vasmo ametuimbia nini hapo mwisho? Hapo mwisho.
Mugore gore. Mugore gore si mpenzi wangu, mpendwa wangu, mpendwa wangu, mpendwa wangu, nakukunda chane na nakupenda sana. Kiha hicho, Kirundi pia. Warundi pia wanaongea hivyo.
Kwa hiyo kuna Kiswahili, kuna Kiha, kuna Kiingereza, kuna Kifaransa.
Kuna Kiswahili. Aha. Aha.
Na lugha gani nyingine?
Kuna Kiitaliano pale nimesema. Basi yes. Kuna neno fulani hivi, kuna Kiitaliano, kuna mstari mmoja nimesema mi amore.
Okay, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo lugha tano kwenye ngoma moja.
Mi amore. Yeah, mi amore Kiitaliano hicho.
Mzee, target yako. Noma sana, noma sana.
Yeah.
Of course ni ngoma kali. Production ya hii ngoma amefanya nani?
Production beat imetengenezwa na jamaa mmoja anaitwa Moses kutoka Ghana.
Okay.
Yeah, na mixing and mastering kafanya jamaa mmoja anaitwa Apollo. Na studio ambayo nilifanya kwenye studio zake zinaitwa Play Boss Play.
Okay.
Boss Play, yeah.
Ulifanyia France sio?
Yeah, France.
Kwa hiyo unataka kutuambia project zako za hivi karibuni ni project ambazo ulizifanyia France?
Nyimbo zangu nyingi mpaka hiyo za Afrika ambayo sijui lini nitaiachia, lakini tutaangalia na management itakavyokuwa. Nimefanya France. Ni nyimbo tano ambazo kama tano nimefanya France, lakini na nyimbo ambazo nimefanya kule ambazo nataka nifanye na wasanii wa hapa ambazo yani unajua fanye collaboration.
Yeah. Okay. Okay. Ambao ni wasanii gani mwa target kufanya nao kwa sasa hivi labda? Unajua ni siri ya kambi lakini
Siri ya kambi, okay.
manager usifanye hivyo. Sasa hivi sijui.
Watakuja, si watakuja, watajua wananchi.
Unajua tunataka tujue kwamba hata mtu akiwa nje nani huwa ana focus naye kwamba huyu anaweza nikafanya naye kitu, you know?
No, serious. Kwa kusema ukweli napenda sana kazi za Maua Sama.
Okay.
Yeah. Na beat tayari, na melody tayari. Muda wote ndio tukaingia studio, mambo yakiwa sawa upande wangu na upande wake.
Okay.
Upande wa management, nazungumzia management zikiwa poa.
Yeah.
Alafu natamani sana kufanya kazi na Vanessa.
Okay.
Vanessa Mdee, yeah. Yani hizo ndo target ambazo nime
Watoto wa kiume tunaweka pembeni kwanza.
natafuta radha tofauti.
Okay.
Sababu na hiyo ambayo nilifanya na ndugu zangu, kwa hiyo kwa sasa hivi mmoja nifanye kwanza kama ikiwezekana, lakini sio kwamba ndo wameshikiliwa bango ndo lazima nifanye nao, no.
Yeah. Yeah.
Ni watu ambao napenda kazi zao na nafuatilia kazi zao na wasikiliza sana. Kwa natamani kwamba iwe hivyo siku moja. Kwa hiyo ikitokea la kutokea, hao ndo watu ambao naweza nikaanza nao. Naweza nikaanza na Maua.
Turudi kwenye production.
Yep.
Nani anakuvutia kwenye production kwa upande wa Tanzania? Ambayo you think?
Watu wengi wanafanya kazi nzuri sana bro.
Okay.
Mziki wa Bongo Flava umechange. Mimi nimeondoka hapa 2014. Juzi tu, sio muda mrefu sana.
Yeah.
Nimeondoka hapa 2014. Lakini nakuja kila baada ya miezi 6 mimi nakuja nyumbani.
Okay.
Kila baada ya miezi 6 niko hapa. Kwa hiyo mziki ambavyo ulikuwa kipindi kile na sasa hivi tofauti. Watu wanajaribu kufanya kazi kubwa sana. Studios zimekuwa zinanunua vifaa ambavyo ni vyenyewe vya kufanyia kazi like serious. Unajua tofauti na zamani ile pale watu hawakuwa serious kivile.
Watu wanaungaunga, yeah.
Japo wakati naondoka mimi mziki ulikuwa unakuwa.
Yeah.
Unajua ulikuwa unakuwa, lakini kwa sasa hivi mziki wetu ulipofikia mzee. Kwa Afrika hapa bwana, tukiwacha ndugu zetu wa West Africa, sisi hapa ndio tunafuata.
To that kabisa.
Yaani mziki wetu sisi hapa unafuata kwa sababu tuna production nzuri, studio production nzuri za video.
Okay.
Yeah, ndio hicho ndio sema, yani sisi tumebakisha ni kushirikiana tu, ule unafiki tuache, yani no serious bro, yani kweli tena, yani si tuko mbali sana. Kuna nchi za Afrika mzee, ukiangalia video zao, unajua kipindi kile kwenye birthday party zile, kuna jamaa alikuwa video camera ana kile kisimu kinani kamera fulani ambacho kimefunguka hivi kama hasa video zao ndo kama design zile pale.
Okay.
Yani kwa kipindi hichi hapa 2000 na ngapi, 2019 tunaenda 20, lakini still wako kule yani.
No,
Ona sisi tulipo, yani sisi tulipo tunakimbizana na production za international.
Yeah, real talk.
Yani tukishirikiana tu tukashikamana tunafika mbali sana mzee.
Bwana, anachokiongea Vasmo ni kitu ambacho kiko very real. Kushirikiana ni kitu muhimu sana, na hivyo ndo tunaweza tukasogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nafasi tunayo.
Video ngoma hii hapa inakuja au?
Yeah, tumepanga kuiachia wiki ijayo.
Wiki ijayo.
Yeah, wiki Yeah.
Mshoot hapa pa Bongo, sio? Okay.
Mi project zangu zote yani hata kama ni audio nimefanya nje.
Yeah. Video lazima wape mashavu Bongo.
Tafanya hapa. Yaani kuna kitu fulani lazima nifanye hapa.
Okay.
Haiwezi kuwa 100% kule. Yaani lazima kuna kitu fulani nifanye hapa. Hapa ndo nyumbani bwana.
Real talk, real talk.
Hapa ndo nyumbani, kule sio kwetu. No, really, kule sio kwetu.
Kwetu kutafuta tu.
Kwetu tunaenda kutafuta tu, lakini hapa ndo nyumbani, tumezaliwa, tumekulia hapa, utamaduni wetu tunaujua. Yaani hapa ndo nyumbani.
Yeah. Cha muhimu na maana ni wewe tu ambao unasikiliza show, basi kuwa karibu na social network platforms za kwake Vasmo ili uweze kuwa updated kwa kila ambacho anakifanya every day, kuanzia Instagram, Twitter, Facebook pamoja na kusubscribe kwenye YouTube channel yake ili chupa tu linapo drop basi michongo inakuwa iko fresh zaidi. Sasa Vasmo, hebu tuambie social network platform zako unazotumia wewe ni zipi na account yake ni ipi na ipi na ipi?
Kwa YouTube natumia Vasmo. Ukiandika tu pale Vasmo utanipata. Kwa Instagram natumia Vasmo TZ.
Okay.
Na Twitter natumia Vasmo TZ na Facebook natumia Vasmo. Japo sijawa na
page
maalum kwa Yeah, Vasmo Onesmo.
It's Vasmo Onesmo, right? Yeah.
Hiyo ni account ya kawaida.
Yeah.
Na account ya YouTube pia ni Vasmo Onesmo.
Yeah.
Ukiandika Vasmo tu itakuja Vasmo Onesmo, itajimalizia yenyewe.
Of course.
Kwa hiyo naomba ndugu zangu tusapotiane. Yaani mimi mtoto wenu nimesota sana.
Sasa hivi ndo muda.
Ngoja niongee na Watanzania. Ndugu zangu mnaonisikiliza sasa. Kwenye daradara, kwenye bajaji, kwenye pikipiki, kwenye saluni, unajua wale wasela wa saluni. Jamani, mimi kijana wenu so kwamba eti mnasikia kwamba anaishi Ulaya au anatoka Ulaya kwamba ni mshikaji fulani. Aya, mzee, mimi Nimepigika kishenzi sana, nimesugua sana, yani sana, yani ile mzee.
Ngoma nagwa.
Kwa hiyo nahitaji support yenu, nahitaji support yenu. Mnisupport sana, nenda kwenye YouTube channel yangu pale, subscribe kwa ajili ya video yangu naachia next week. Kwa ajili ya najua support ndio kama hicho, ndo tunarudi kule kwamba ni tusapotiane. Instagram page yangu ni Vasmo, nenda pale follow kwa ajili ya more update, kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Kwa nenda pale tia comment, niambie mimi ni mtu fulani ambaye napenda kuchat na fans zangu.
Okay.
Kwa hiyo nenda pale comment, niambie nyimbo umeonaje, umesikiaje, and then niambie nifanye nini, nisifanye nini, kitu gani nifanye. Najua naomba hicho mnisaidie sana ndugu zangu.
Real talk kama alivyosema Vasmo hivyo, hebu sogea pande hizo alafu uweze kwenda naye sawa. Lakini don't forget pia kama ukupata nafasi ya kusikiliza interview hii hapa kuanzia time inaanza, basi sogea kwenye YouTube channel yetu Magic FM Tanzania, subscribe pale, alafu baadaye utakutana na mzigo kama kawes kama dawes. Lakini pia ma interview yote utakutana nayo pale wakati tunaendelea kuenjoy hivyo. Bwana Vasmo, salute sana mzee baba.
Oi, Asante sana sana mzee.
Cha muhimu na maana tuendeleze muziki mzuri, sio?
Muziki mzuri inakuja mzee.
Magic FM 2019 raha mpya.
Hey, yo, what's up? DALADALA Beats. DALADALA Beats. DALADALA Beats.